Epuka kutoa chenji asubuhi na mapema kabla haujauza chochote. Salamu alaikum warahmatullah. Leo nataka niwafundishe codes, passwords ambazo ukiziepuka unaweza ukajiepushia matatizo ya baadaye ambayo hata wewe mwenyewe pengine ungelishangaa matatizo hayo umeyapatia wapi. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya watu wabaya hutumia mbinu hizi na tactics hizi ili kuweza kuwadhuru wenzao. Today I want to teach you few tips and tactics that if you will be avoiding them, then inshallah, biidhnillahi ta'ala, you will be able to prevent some problems in your near future. Jambo la kwanza, epuka kutoa chenji asubuhi na mapema kama wewe ni mfanyabiashara kabla haujauza, unless otherwise ni emergency, labda tuseme kondakta wa daladala. Na hata huyo kondakta wa daladala ni lazima kwanza apokee pesa yako, ajue umetoa kiasi gani, ndio akulipe chenji ya kile ambacho yeye amepokea, maanake transaction yake tayari inakuwa imeshakamilika. Lakini umefungua tu duka, anakuja mtu, "Naomba change." Epuka, epuka hicho kitu. First thing, avoid giving out change. If you are a businessman, you're having a retail shop or anything, avoid giving out a change, money changes in the morning before you sell anything. Before selling anything, someone comes and asks you for a change. Avoid and avoid and avoid doing that. Jambo la pili, epuka kuweka viatu vyako nje ya mlango usiku. Usiku unapoenda kulala ukaviacha viatu vyako nje ya mlango, hakikisha unachukua viatu vyako unaviingiza ndani, unafunga mlango, ndiyo unaenda kulala. Ina maana kubwa sana hiyo. Secondly, avoid leaving out your shoes out of your door at night. When you go to sleep, make sure that you take your shoes inside the house, lock the door, then go to sleep. That's very, very important. Jambo la tatu, epuka kulala mtupu bila ya nguo. Ndiyo, Dar es Salaam joto, TANESCO na nini, lakini usilale mtupu kama ulivyozaliwa bila ya nguo. Epuka hicho kitu sana, epuka sana hicho kitu, hasa nyakati za usiku. Third, avoid sleeping 100% naked without you having anything in your body. Avoid that at all cost. At least have anything, at least have something in your body that covers your private parts. Jambo la nne, epuka kuangalizia kioo na kitanda chako. Yaani kitanda hiki halafu kioo kipo hivi kinaangalia kitanda. Very important. Epuka, tafuta position nyingine ya hicho kioo halafu kiweke kisiwe kinaangalia kitanda chako ambacho wewe unalala au kitanda cha wanao. Fourth, avoid putting your mirror facing your bed. Like for example, this is the bed and this is the mirror. This is the bed that you use to sleep on. And this is the mirror. Avoid putting your mirror against your bed. Try and look for another position and keep the mirror away from your bed. Your bed. Lastly, kitu cha mwisho, sasa hivi tuna hizi decorations ambazo tunaweka katika majumba yetu. Epuka sana kuweka decorations zenye maumbo ya mnyama au maumbo ya binadamu. Kuna hizi decorations ambazo tunaona katika decor shop na nini, hii imekaa kama binadamu, umbile labda sura mpaka kifuani, nyingine kama mnyama. Epuka kuweka decorations hizo ndani ya chumba chako cha kulala. Weka decorations nyingine, si mbaya, lakini decorations zenye maumbo, sizungumzii picha, zenye maumbo ya aidha binadamu au mnyama katika chumba chako cha kulala. Epuka hiyo kitu, epuka hiyo kitu. Fifth and last, avoid putting decorations that have either human structure or animal structure. I'm not talking about pictures. I'm talking about decorations that have either like physical human structure or animal physical structures. Avoid putting those decorations in your bedroom. Avoid and avoid and avoid. You will thank me later. Inshallah, Mwenyezi Mungu atunusuru na shari za ulimwengu.